Four people died after an accident along the Nairobi-Nakuru highway last night. Six other people were admitted at the Kijabe Mission Hospital and continue to receive treatment. This comes as 45 passengers escaped death when the bus they were traveling in burst into flames. The bus heading to Nairobi from Kakamega is said to have caught fire when its rear wheels jammed and sparked fire. According to Kericho OCPD Kipkemoi Rop, one passenger broke her leg when she jumped through the window on hearing that the bus had caught fire. The passenger is receiving treatment at Kericho District Hospital.
Tumetoka Kisumu, sasa kufika hapa mbele, sijui inaitwa aje hapo mbele, Chepsi. Tunasikia watu wenye walikaa nyumba wanasema gari inaungua. Sasa kwa sababu yule dereva alikuwa na tulikuwa na mkorino mwingine, lakini I appreciate that man, is a good man. Akatoka hapo akaenda nyuma, kurudi akaona inaungua kweli, akarudi kuambia dereva asimamishe gari. Hapo ndio dereva akasimamisha gari. Kusimamisha gari ndio hiyo gari ikapulika mara moja, because petroli ilishamwagika chini, eh? Ndio hiyo inachukua moto. Lakini mmoja tu ndiye ameumia. Mama mwingine mwenye alikuwa anaruka kwa dirisha, yeye inaonekana ameumia mguu, alipelekwa hospitali na ambulance, lakini wengine ilikuwa tu ni shock.
John Jerijo.
Yes. Ulionaje vile hii moto ilianza?
Hii moto alianzia tairi ya nyuma, alishika jam. Alianza kutoka juu na akateremka, akaanza jam, ikawaka moto kwa mguu ya nyuma. Na watu wakatoroka, watu wakatoka yote.